TBC1 Arusha.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa imepongeza ubunifu ambao umefanywa na Shirika la Elimu Kibaha kubuni mfumo mpya unaoimarisha upatikanaji wa huduma katika hospitali ya rufaa ya Tumbi.
Akizungumza wakati kamati hiyo ilipotembelea Shirika la Elimu Kibaha, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mwanne Ismail Mchemba amesema wameridhishwa na ubunifu wa mfumo wa kisasa wa ukusanyaji wa mapato, kubuni kitengo maalum cha kutengeneza maji maalum ya kuongezea wagonjwa na mtambo wa kutengeneza hewa ya oxygen. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyoko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mwanne Ismaili Mchemba amesema kamati yake imefurahishwa kuona wataalamu wa Kitanzania wameweza kubuni mfumo rahisi wa ukusanyaji wa mapato katika hospitali ya rufaa ya Tumbi, mfumo ambao hivi sasa serikali imeukubali na kuridhia kwamba ndio utumike katika ukusanyaji wa mapato nchi nzima.
Unakuwa mmoja. Kitu kikubwa ambacho tumejifunza hapa leo kama kamati ni kwamba Watanzania wapo ambao ni wabunifu. Watanzania wapo ambao mfano wake ni wa kuigwa kwa kutoka kwenye hospitali hii ya Tumbi, lakini kwa shirika hili la elimu, sababu tumewaona wawekezaji ambao pia tumezunguka, tumeona miradi yao. Kama ita take off Tanzania ya
Kazi nyingine za kiubunifu ambazo zimefanywa na Shirika la Elimu Kibaha ni kuanzishwa kwa kitengo cha kutengeneza maji maalum ya kuwaongezea wagonjwa pamoja na kuwekwa kwa mtambo wa kutengeneza hewa ya oksijeni ambayo hutumika kwa ajili ya kuwaongezea wagonjwa walioko chini ya uangalizi maalum, na hivyo kuiwezesha hospitali ya rufaa ya Tumbi kuwa na uwezo wa kuwahudumia wagonjwa bila kuagiza au kununua oksijeni kutoka nje ya nchi. Kwa upande wake, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo ameiomba kamati hiyo kutoa mapendekezo maalum yatakayosaidia kuimarishwa kwa kitengo cha dharura ili kukiwezesha kitengo hicho kuwa na uwezo mkubwa wa kupokea wagonjwa wengi, kwani hivi sasa kitengo hicho ni kidogo na hivyo huweza kupokea wagonjwa wachache tu wa ajali za barabarani.
Kwamba emergency department ya hapa Kibaha ikiwezekana katika kipindi hichi cha miaka 5, kamati hii ikimaliza muda wake, ionekane imefanya ufahari wa kutosha kuifanya emergency department ya Kibaha iwe kama Muhimbili. Na hii ni kwa sababu vifo vingi vya watu wengine wanaopoteza maisha ni kwa sababu wamekosa ile huduma ya haraka ya emergency. Na ukiimarisha emergency ya department ya Kibaha, umepunguza kwa kiwango kikubwa sana kazi ya hospitali yetu ya rufaa ya.
Wakati wa ziara hiyo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa pia ilipata nafasi ya kutembelea uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha kuku cha Ugania ambacho kimejengwa katika eneo la Shirika la Elimu Kibaha na kuridhishwa na uwekezaji huo. Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Asante.